Martha Karua aje aseme na sisi.
Allah.
Sasa kiti yangu.
Hamjambo. Hamjambo. Asanteni kwa kuja kwa na maneno yangu kwa sababu tuko wengi na masaa ndio hayo nayo na hata upepo ndio huo. Sasa tujiulize kura ya mwaka huu ni namna gani? Ni kuangalia ni nani unaweza amini kulinda haki zako na kulinda mali yako. Tusipolinda rasilimali ya Kenya, hiyo mambo yote mumeuliza hata ya maji haitawezekana. Pesa yetu ikiwekwa kwa mfuko na wachache wajiita mabilionea wawe wanatembea hapa kutupatia kidogo kidogo, hatutaweza kuwafanyia kazi. Ile kazi nimeulizwa nifanye tukimaliza na kinara wangu, Mungu akipenda na mtupatie kura. Amenipatia kazi ya kuangalia mambo ya kisheria na ya kikatiba na ya kusukuma wafisadi wote, pesa yenu iwe ni faida kwenu. Na hiyo namuahidi, na mnanielewa wale wananielewa, mambo ya kucheza au kucheka masaa ya kazi hakuna. Kwa hivyo wafisadi wote wajue tuko njiani. Na mimi nawahakikishia hatutadhulumu yeyote, na hakuna mama ameita mtoto wake mfisadi kama jina ya kubatizwa. Wewe ndio unachagua hiyo tabia, na ukiichagua, uwe mtoto wangu, uwe dada yangu, uwe mpinzani, sheria ni moja katika Kenya na wote watahudumiwa kisheria. Kwa hivyo kwa kila mtu, hata wapinzani wetu, hakuna mtu tutakuwa tunaonea, kila mtu atapewa haki yake. Mimi nawaomba msigawanye kura, wacha Raila Amolo Odinga aingie urais na kura nyingi ambazo hazijapatikana hapa Kenya, na ndivyo aweze kufanya zile kazi ngumu. Muelewe nchi yetu uchumi uko chini sana, na ndivyo unaona hata bei ya chakula iko juu na mambo iko magumu. Tusipompatia nguvu za kutosha, ile kazi iko mbele yetu ni kubwa sana. Na tafadhali, tafadhali usipatie wale wamepora nchi kazi ya kuongoza, sababu matatizo yetu yataongezeka na si kutatuliwa. Tumeelewana? Uangalie rekodi ya kila mtu na rekodi ya kinara wangu yajipendekeza yenyewe, sababu ametetea haki za Wakenya, ametutendea mengi kama kuleta katiba mpya, kuleta uhuru wa pili au mapinduzi ya pili. Sasa anangojea tu kutuletea mapinduzi ya kiuchumi ya kuinua Wakenya wote watoke kwa hali duni. Tutakubaliana tumpatie kura? Basi kura kwa Baba na Martha, Baba na mpatie jeshi lake la kumsaidia katika bunge, katika ugavana wa Kilifi. Ndivyo akisema Baba Care, gavana wa Kilifi awe ni mtu ako na masikio ya kusikia baba. Akisema tupitishe mjadala kwa bunge, awe na wale watapitisha hiyo mjadala. Mimi nataka bila kupoteza wakati, sababu tunangojewa kwa rali ingine kama hii, kuita kinara wangu na sio mwingine, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga.
Raila kiboko yao, Raila kiboko yao, Raila kiboko yao. Sing along. Tunapanda